Kitu ya kwanza ningetaka kusema kwamba ni jambo la aibu kwa sababu aliye gavana wa Isiolo Abdi Guyo alikuwa mwakilishi wandi wa Matopeni. Ile wakati pia nilikuwa Matopeni ward. Wakati pia mimi nilikuwa mwakilishi wandi wa Kerugoya, akawa kiongozi wa wengi na mimi pia nilikuwa kiongozi wa wengi, nikakuja Senate na akawa gavana wa Isiolo. Na kwa sababu tunaamini kwamba ukipitia kutoka wewe ni mwakilishi wandi na umefika mahali ulipo, pia unakuanga umesoma wengi, umesoma mambo mengi. Na ni vibaya na aibu kuonekana kwamba sasa wale wanaofika kuwa mangavana kupitia mawakilishi wandi ni kama watu ambao pia wanaanza kuvunja sheria. Hiyo ni kutuharibia hata sisi, Mstahiki Speaker. La pili niseme kwamba seneti ndio tingatinga ambayo inatumika kutengeneza barabara mahali kuna mawe na miti, ikimaliza inawekwa kando isiharibu barabara. Tunapokuja huku kupitisha fedha ambazo mangavana wanatumia, lazima kwamba wajue ya kwamba lazima tutafuatilia kuona zile fedha zinafanya kazi. Na kwa hivyo gavana anapoarifiwa kwamba anafaa kufika katika kikao kwa kamati ya seneti, anafaa kwa mapema afike akuje ajieleze. Hii sasa inaonekana ni kinaya na pia ni kukosea Senate heshima, kwa sababu siku zote hizo wameitwa wamekataa kukuja. Mstahiki Speaker, niliangalia wakati kulikuwa na kikao ya CPIC ambapo Gavana Guyo alimtusi seneta wa Narok katika kikao. Na niseme kwamba hiyo si mzaha, sio kitu ya kufurahia. Ni kitu ambayo pia inaonyesha kwamba watu wa Isiolo kama sisi hatuwezi kuwatetea. Watatetewa na nani kwa gavana ambaye ni mkakamavu na amekosa heshima kiwango ya kwamba anaweza kuja kutusi seneta katika kamati. Kwa hivyo Mstahiki Speaker, ningesema ya kwamba achukuliwe hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa, aletwe katika kamati zile zote, na ikiwezekana akuje awekwe ndani. Akija kwa kamati anarudishwa ndani, anatolewa kamati hiyo ingine mpaka amalize vikao vyote akiwa bado ako ndani, kwa sababu akiachiliwa hatujui kwamba atakuja tena ama atatoroka. Asante sana Mstahiki Speaker.
Alexander Mundigi, Senator.
Asante Bwana Spika, mimi naunga mkono vile maseneta wa kaunti 40.